And gentlemen, welcome back to my channel. Guys, huyu dem mwenye mnaona hapa anaitwa Rahab Wanjeri Kiarie na alikuwa anafanya kazi pale Saudi na sijui niseme nini. Ameweza kutuacha na kifo chake ni tatanishi kwa sababu haeleweki aliuliwa ama alijiua ama ilikuwa tu kifo ya kawaida. Alikuwa anafanya kazi kwa contract, yeye sio kemboi. Vile naona watu wanasema. Anaitwa Rahab Wanjeri. So, naona Mam Prince hapa anasema ati I'm the first person to disclose this to all Kenyans. Rahab Wanjeri Kiarie ni yeye aliuliwa. Damu yako ikupiganie kwa waliohusika. She's in Saudi Arabia, Dammam. So guys, nimewaambia sijui kifo chake vizuri, mimi sitaongea vitu zenye sijui. So haijulikani aliuliwa ama alikufa tu kifo ya kawaida, but allow me to read some comments tuone watu wanasema nini. Yeah. Huyu anasema kuuliza alikuwa Kemboi. Hakukuwa Kemboi. Rest in peace Wanjeri. She looks familiar Aki. Can I know her account? Nimeona so sad homie. May God protect us. Alisomea Chesingele. This girl is making me feel nisikie kuhome. We went to school together and we are ye ni neighbor wangu. Our Kadama surely. God protect us for the sake of our kids. Nikiona hii ni kazi nafanya huku, haki na feel kwenda home. But back home, there are people who need my help. It's not easy, Gulf. Aya, Mungu tukumbuke, tumalize mwendo salama. This is too much. Kila siku vifo, why God, why? Aya. May God protect us in the mighty name of Jesus. Eh? What happened, Mom Prince, please? Eh? Ee Mungu, shusha moto kwa hawa Wayahudi kama Sodom na Gomora polepole. Woye, Wanjeri Molo people. Our queen from Molo, woye Aki. So painful, God protect our sisters and brothers. In whose hands are we safe? Rest in peace, girl. God protect us, these Gulf countries. May her soul rest in perfect peace and justice be served. God protect us in these foreign countries. Guy, yaani kila siku hizi sad news. I lost my cousin, a breadwinner, last year that alikuwa na 31 years. Eh? Rest in peace Wanjeri, till we meet again, Omi. Yaani Mungu nafungua TikTok kifo tu. Why? Alifanya kosa gani? So sad, a heart rest in peace, but why God please tuangalie na utulinde, turudi salama. This is painful walai, tulinde God. Who killed her? Woye, ni nini tena ilimfanyikia? Aki so painful to lose our Kadama. Ni Damam ama ni Daman ama ni era. Let me just see ni era. Aya. Alifanya nini please? Oye, may her soul rest in peace. Rest in peace. May the Lord show justice for the innocent girl. So sad. May God protect all hustlers in Gulf. Rest in peace and punish the evil doers. Malipo ni hapa duniani. This is so painful. Schoolmate, colleague, neighbor, this is so sickening. God protect every Kadama out there. Haki Mungu atulinde, haki mbona hivi sasa? Woye tulikosa wapi? Mungu haki tuhurumie hii Gulf haki. May our soul rest in peace. Woye, rest in peace. Dammam where? Nikiona hivi na niko na 2 weeks na feel kurudi home.
My condolences to her family and friends. Amen. May a perpetual light shine upon her soul. Amen. Wa haki jamani, rest in peace mama. Ofisi ilimleta inasema aje? Haki so painful. May the peace that surpasses human understanding be with the family. May she rest in peace. Rest in eternal peace, girl. May Almighty God receive her heart. Rest in peace, my workmate. Oh God, no. May her spirit not rest until she avenges her death. God, please protect us. Rest in peace, girl. Jesus Christ. Maafa imekuwa mingi. Maafa imekuwa mingi this time round. Mungu kumbuka wana wako. Go well, Jerry. Another fallen soldier. What happened? Very unfortunate. May her killers never find peace. Condolences to the entire family. Wa Mungu saidia watu wako wenye wako hii Saudi. Huyu ndiye ameuliwa na boss ama? Oh God. Ka mtu ujui anaendea kifo huko, but anyway, only God knows. Rest in peace. May her soul rest in peace. Aliuliwa na nani Mungu wangu? So sad, rest in peace. Don't rest Jerry. Woye Mungu. Jesus Christ. Rest in peace, girl. May your soul rest in peace. Rest in peace. God, please, we kindly request you to protect us until we go home. We go back home safe and reunite with our families. What causes her death, please? Can someone elaborate it? Elaborate it. May your soul rest in peace. Ukemboi ukae contract ni kwa neema ya Mungu. Hawa watu hawana huruma. Afadhali kukemboi kwa ukiona boss wako na tabia ya kukudhulumu. Painful. Walihusika na nini? Woye, Mungu tunusuru na vifo every time death. Aliuliwa lini na nani? Si alikufa 2 weeks ago. Mungu amkumbuke. Wanjeri from Molo, oh my God, my schoolmate Jehovah. Hakuna video hunitia hofu kama hizi yake. God, we left kids and our parents to come to foreign land. Please usituache Mungu, don't let die in these foreign countries. Oh my gosh. Sasa Kenya ni taabu na bado tukikimbilia kujijenga life bado hatuna bahati. Mimi nikiona video kama hizi machozi inatoka kama bila kuwatch. Why kill someone child? May your soul rest in peace. Chunga kweli Mungu saidia Team Strong. Chungu kweli Mungu saidia Team Strong. Hawa Waarabu wanafaa kuuawa wote ndio wajue uchungu. Hakuna video huwa zinanifanya nisikie kuhome kama hizi, hadi nasikia kuhome kama sijamaliza contract. Haya. So guys, what do you think about hii video ya Rahab Wanjeri Kiarie? What do you think? Kindly tupatane kwa comments muniambie maoni yenu ni gani. Mnafikiria ni kwa nini aliuliwa?